Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, popote ulipo pale ulimwenguni. Karibu kwa wakati mwingine tunapoendelea na vipindi vyetu vya kanisa la saa 11 au mchakato huu wa mwisho kabisa katika ulimwengu huu. Nikukaribishe katika masaa haya mazuri tena ya jioni ambapo tutaenda hatua kwa hatua katika somo jipya, somo namba 31. Ni hakika siku zinasogea na Mungu wetu anatupatia nguvu ya kuendelea kusema kweli zake kwa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwinjilisti wako ninayeongea nawe ni Kadebuye, na nipo na mnenaji mkuu Profesa Paul hapa, ndiye atakaye tuongoza katika somo hili namba 31. Tuone nini kimeandaliwa ndani ya somo hili. Na kichwa cha somo kinasema Ngurumo Saba. Ngurumo Saba. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo la kiunabii pia kama tulivyokuletea jana, lakini pia tunakuja katika somo la kiunabii, somo namba 31. Karibu tukaone hizo ngurumo saba ni nini na zimeshapita au hazijapita na zitatusaidiaje kuendelea kutusogeza karibu na wokovu wetu ulio karibu. Dr. Paul, habari za wakati huu?
Njema.
Naam, karibu sasa katika somo namba 31. Tumsalimie ndugu mtazamaji wetu, lakini pia tuanze somo.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Bado nitaleta masomo takribani manne au matano ya ubatizo. Japokuwa watu wameshaanza kuhitaji ubatizo, lakini nitaleta nipangilie vizuri ili uone uzito wa ushahidi na uchague kubatizwa au kutobatizwa.
Amina. Amina.
Nimeona kwanza niingize masomo ya unabii, nikimaliza ndio nakuja ubatizo, nikimaliza ubatizo nitaendelea na uungu na agano la milele.
Amina.
Somo la leo kabla ya kulianza, ninawasihi wote mlio na nafasi tupige magoti kwa ajili ya ombi kwanza.
Amina.
Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba uvuvio wa Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuzibainisha kweli za milele na kuziishi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Naam, karibu kwa somo.
Somo namba 31 yenye kichwa kinachosema Ngurumo Saba.
Naam.
Waingereza wanasema the Seven Thunders. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Amos 3:8.
Naam, fungu la maandiko linasema simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Naomba nirudie, anasema simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno Bila kutabiri. Amos 3 fungu la 8.
Utangulizi.
Mm.
Naleta kitabu cha Ufunuo sura ya 10, ndipo mahali tunapokuta hizi ngurumo saba. Anasema hivi: hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike.
Mm.
Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Mm.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Hiyo ni Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mm.
Ellen White anatuambia hatuna chochote cha kuhofia wakati ujao isipokuwa kama tutasahau jinsi ambavyo Bwana ametuongoza na mafundisho yake katika historia yetu ya nyuma. Life Sketches ukurasa 196. Wewe ukisha sahau historia ndio mwanzo wa kuhofu.
Mm.
Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9 na sura ya 3 mstari wa 15 anasema kwamba mwenye hekima Sulemani anatuambia kuwa hakuna jambo jipya chini ya yaliyokuwapo ndio atakayo.
Jua kuwapo na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Ehe. Haya, anasema kwamba Roho wa Bwana akishuhudia kupitia nabii Isaya husema, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Na ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze. Isaya 44 mstari wa 6 hadi wa 7. Endelea kusema, hubirini, toeni habari, namu na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyeyahubiri hapo zamani? Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Isaya 45 mstari wa 21. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Ninatangaza mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Mm.
Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Nitawawekea hapa chati ambazo kila siku zitakuwa zinapita. Kila mmoja anayefuatilia haya masomo lazima azisome na ziwe kichwani, maana ni unabii.
Amina.
Leo hii nikamuuliza hata mchungaji Profesa, ngurumo saba ni nini? Atajigonga gonga, maana hayajui. Haya, niwaulize ninyi, ngurumo saba ni nini? Eti mwenyekiti wangu, ngurumo saba ni nini?
Hapa hata mimi mwenyewe sijui bado.
Lazima yani ngurumo saba na tukio la kwanza, la pili, lazima ujue matukio yote, vinginevyo utajikwaa njiani, maana ramani ya Mkristo ni kujua unabii.
Saba. Amina.
Mwaka 1798 ni mwaka ulioandaa njia kwa ajili ya kwanza kwa ujumbe wa malaika wa kwanza. Huu ndio mwaka ambao sehemu ya kitabu cha Danieli ilifunuliwa.
Sehemu hii inahusiana na unabii wa siku 2300 kutokana na kwamba hii ilikuwa ndoto ambayo Danieli hakufahamu. Danieli 8:14 anasema kwamba akaniambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa.
Takaswa.
Anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Ongeza.
Danieli 12:4. Upembuzi yakinifu wa maandiko kwa wazi hupambanua wakati wa mwisho kama mwaka 1798. Na mjua mwaka 1798 kuna tukio kubwa lilitokea. Papa Pius alichukuliwa mateka katika kisiwa cha Valence na kafia huko.
Naam.
Huu ulikuwa ndio mwaka uliomaliza utawala wa Rumi ya kipapa ya miaka 1260 na kutoa mwanya kwa matengenezo makuu. Tunaubainisha 1798 kama mwanzo wa ujumbe wa malaika wa kwanza kwa sababu ya mfuatano wa kihistoria ambao Biblia hujenga juu yake. Kuna chati ambayo nitakuwekea hapo ambayo unatakiwa uipate, ambayo unatakiwa uikariri kichwani. Kwa sababu gani? Wale wa Sabato hasa 144,000 wanaotaka kupitia tabu ya Yakobo hawezi kupita bila kujua kuwa na maarifa haya. Wakati kitabu kilipofunuliwa, yani baada ya mwaka 1798, mamlaka tatu zinabainishwa. Ufaransa isiyoamini, yani ndio mfalme wa kusini, inaupatia upapa mfalme wa kaskazini jeraha la mauti, na tunapata mnyama mpya, yani mfalme akiinuka ambaye ni Marekani. Nasikia kuna mamlaka hizi. Lazima uelewe mfalme wa kaskazini na mfalme wa zinabadilika badilika. Mfalme wa kusini ni watu gani? Wakana Mungu. Mfalme wa kaskazini ni Babeli, au tungesema nini? Mnyama. Wakati wa mwisho, ngurumo saba na malaika mwenye nguvu katika Ufunuo 10 mstari wa 4 ni mstari mwingine wa ukweli wa unabii unaoeleza historia inayofanana iliyotokea kati ya mwaka 1798 hadi 1844. Yaani maana yake nikiuliza ngurumo saba ni nini? Lazima hivyo vitu hata mtoto avitambue, maana ni vitu rahisi.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi, nuru maalum aliyopewa Yohana ambayo ilielezwa katika ngurumo saba ilikuwa ni mwendelezo wa matukio. Mnasikia? Ngurumo saba ni matukio mangapi?
Saba.
Saba.
Amina.
Anasema jilindeni na chachu ya waandishi na Mafarisayo, maana yake msifuate mapokeo, fuata imeandikwa.
Mafarisayo. Amina.
Anasema ilikuwa ni mwendelezo wa matukio ambayo yangetokea chini ya ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Yaani maana ya ngurumo saba kuna matukio saba ya kihistoria na kuna matukio saba ya nini? Ya wakati wetu ambayo yataanza na Sunday Law. Na jumla kipindi chote lazima ukumbuke kwamba ni miaka 7 tangu Sunday Law mpaka Yesu kuja.
Amina.
Ulikariri hilo maana linaenda kutukia hivyo tena, sio mbali. Anasema haikuwa vema kwa watu kujua mambo haya, kwani imani yao lazima kwanza ijaribiwe. Kwa utaratibu wa Mungu, kweli zake za kina na ajabu sharti zihubiriwe. Ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili lazima uhubiriwe, lakini hakuna nuru zaidi ingeweza kufunuliwa kabla ujumbe huu kuwa umefanya kazi yake mahususi. Hii inawakilishwa na malaika akisimama ameweka mguu mmoja baharini, akitangaza kwa kiapo kikuu kuwa hakutakuwepo wakati zaidi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 971.
Amina.
Ikiwa ngurumo saba huwakilisha matukio ya kihistoria yaliyotokea kipindi cha ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, basi kutokana na kile tulichojifunza huwakilisha wakati wa kipindi cha mila kwa kadri walivyoishi na kutangaza pasipo kujua ujumbe huu. Lakini sio tu kwamba ngurumo saba huwakilisha mfuatano wa matukio yaliyotokea chini ya ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Uvuvio hutuarifu moja kwa moja kuwa ngurumo saba huwakilisha matukio ya baadaye yatakayofunuliwa katika mpangilio wake. Mmenisikia huko?
Amina.
Najua kanisani hawafundishi, mimi nakwambia yote.
Kuna matukio saba ya kihistoria
Mm.
na kuna matukio saba ya wakati wetu ambayo ndio aliambiwa kwamba ayafunge. Kitabu cha Ufunuo hakijafungwa isipokuwa haya matukio yalifungwa mpaka wakati wa mwisho ambao tumebainisha kwamba unaanza mwaka 1798.
Elfu moja mia. Mm.
1798 mpaka 1844 ndio tunaona mahubiri ya ujumbe wa kwanza, malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Amina.
Yohana anasema baada ya ngurumo saba kutoa sauti zao, agizo lilikuja kwa Yohana sawa tu na kwa Danieli kuhusiana na kitabu kidogo, yatie muhuri maneno hayo ambayo ngurumo saba zimetoa. Hii inahusiana na matukio ambayo yatafunuliwa katika mpangilio wake. Danieli atasimama katika zamu yake mwisho wa siku hizo. Yohana anaona kitabu kidogo kimefunuliwa. Kisha unabii wa Danieli unakuwa na sehemu yake katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu kupelekwa ulimwenguni. Kufunuliwa kwa kitabu kidogo ulikuwa ni ujumbe kuhusiana na wakati. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 971. Kwa maneno mengine, mwaka 1798 mpaka mwaka 1844 utarudiwa.
Mm.
Mnanielewa? Kuna matukio saba unatakiwa uelewe ya kihistoria.
Ndiyo.
Sasa tunapoelekea kwenye Sunday leo, kuna matukio saba mengine yatarudiwa, na haya inabidi unifuatie kwenye somo litakalofuata namba 32, maana naenda kuweka moja mbili uyajue yote.
Ndio. Amina.
Ikiwa ngurumo saba huwakilisha ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili uliotokea tangu mwaka 1798 mpaka 1844, na pia huwakilisha matukio ambayo yangefunuliwa karibuni katika wakati wa Dada White alipokuwa anaandika, hatimaye ingemaanisha tu kuwa ngurumo saba huwakilisha matukio ambayo yatatokea wakati wa baadaye katika historia na yangefuata utaratibu ule ule sawa na matukio yaliyotangulia tangu mwaka 1798 hadi 1844.
Mm.
Marudio haya ya historia yanayowakilishwa na ngurumo saba yatatimiza mara nyingine tena kielelezo cha wanawali 10 na yatakuwa na tabia za kufanana zinazowakilishwa na kuadia kihistoria kwa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Ufunuo 10 unaanza mnamo mwaka 1840 na kuisha mwaka 1844. Kwa nini Yohana anaambiwa kutoa unabii tena? Na nimekuwa nakwambia Yohana yuko hapa, muda si mrefu ataanza kutoa unabii tena.
Amina.
Yote yanarudiwa kwa lugha rahisi. Yale yaliyokuwepo yanarudiwa tena. Ya zamani mlizoea siku kwa mwaka, ya sasa hivi itakuwa siku kwa siku.
Kwa siku. Amina.
Ambao yani msikilize kwa makini, Wasabato wamezoea kuhesabu siku kwa mwaka.
Mwaka.
Tutakapowaletea siku kwa siku watasema wameasi. Na hata sasa hivi hamtanielewa mpaka Yesu amekuja.
Mm.
Yohana 10:11 anasema imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Amina.
Karibu na mwisho wa ulimwengu, Kristo atashuka tena na kufunua ujumbe katika kitabu cha Danieli ambacho kitawatia nguvu watu wake kusimama katika siku ya mwisho. Ngurumo saba zilifungwa kwa wafuasi wa Miller kwa sababu malaika alimwambia yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba usiandike. Kwa mfano, huwa nauliza watu, tarehe 22 Oktoba 1844 Yesu aliingia patakatifu na kumaliza nani hukumu ya upelelezi. Aliingia na kumaliza hukumu ya upelelezi. Sasa mbona bado tuko hapa duniani? Lazima ujue kwamba nini kilichoendelea tangu hapo. Anasema lakini baadaye katika kitabu cha Ufunuo tunaambiwa hizi ngurumo saba zitafunuliwa kabla tu ya mlango wa rehema kufungwa, sawa na Yohana alivyoambiwa. Usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Mm.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22 mstari wa 10 hadi wa 11.
Kumbuka kuwa malaika anamwambia Yohana, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hii ndiyo tu sehemu ya maandiko iliyotiwa muhuri katika kitabu cha Ufunuo, yaani ngurumo saba, na tunajua kuwa kufunuliwa huku kutatokea kabla tu ya kufungwa mlango wa rehema, pindi Kristo akitamka, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye. Mnakumbuka kwamba hapa tunapokuja kurudia hizi ngurumo saba wakati wa Sunday leo ni matukio saba yanaenda haraka sana, kama anavyosema the final movements are the rapid ones.
Yes.
Matukio ya mwisho ni ya haraka sana. Yale matukio saba lazima yarudiwe. Kama ilikuwepo siku 2300 sasa ambayo ni miaka 2300 itakuwepo tena siku 2300 kamili.
Amina.
Haya, miaka 1260 inakuwa siku 1260 ambayo sasa ni miaka mitatu na nusu, na ukichukua kipindi chote kina jumla ya miaka 7.
Na nusu. Saba.
Yaani ukishasikia Sunday Law imetangazwa kwenye bunge la Marekani, waovu hawatafahamu, lakini watakatifu 144 watajua. Unajua kwamba sasa hivi unaanza kuambia malaika, naomba mtayarishe kitanda changu huko mbinguni, maana nimeamua kweli kweli.
Amina. Amina.
Anasema ni wakati ambapo rehema inakoma. Kwa hiyo tuna ufahamu kutoka katika neno la Mungu kuwa kabla tu ya kufungwa kwa rehema, kufunuliwa kutatokea. Hatuna tarehe mahususi ambayo hili litatokea kama wafuasi wa Miller walivyokuwa, kwani malaika anatangaza katika Ufunuo 16 hivi kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, akionyesha kuwa baada ya mwaka 1844 hakunge kuwepo unabii uliojengwa juu ya wakati.
Haya.
Hata sasa hivi mtu ukiona anajenga unabii kwa wakati, yuko nje. Dada White anaandika, hii inawakilishwa na malaika aliyesimama kwa mguu mmoja baharini akitangaza kwa kiapo kikuu kuwa hakutakuwepo na wakati tena. Wakati ambao malaika anatangaza kwa kiapo kikuu sio mwisho wa historia ya ulimwengu huu, bali wakati wa unabii ambapo ungetangulia ujio wa Bwana wetu. Maana yake ni kwamba watu hawatakuwa na ujumbe mwingine uliojengwa juu ya wakati halisi. Baada ya kipindi hiki cha wakati kuanzia mwaka 1842 hadi 1844, hakuwezi kuwepo kuangalia wakati halisi wa unabii. Kuhesabu kwa kirefu kunaishia kwenye kipupo cha mwaka 1844. Yaani time setting mwisho ni 1844, isipokuwa Sunday Law ikishatangazwa tunajua kwamba ni miaka 7, hatuko mbali, tunaingia wapi?
Mbinguni.
Yerusalemu wa mbinguni.
Amina.
Baada ya mwaka 1844 hakutakuwepo na ujumbe mwingine uliojengwa juu ya wakati, kwa sababu historia ya jinsi Mungu alivyowaongoza watu wake huko nyuma itarudiwa.
Mm.
Ujumbe huu wa mwisho unaohusiana na kuja kwa Kristo mara ya pili una nguvu zaidi kuliko kupanga muda kwa aina yoyote, kwa sababu kumejengwa juu ya manabii, historia na utatimizwa sawa na ilivyoandikwa.
Amina.
Ujumbe wa Mungu anasema Mungu ameupa ujumbe wa Ufunuo 14 sehemu yake katika mstari wa unabii, na kazi yake haitakiwi kukoma mpaka kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili bado ni ukweli kwa wakati huu na unatakiwa kwenda sanjari na huu unaofuata. Malaika wa tatu anatangaza onyo lake kwa sauti kuu. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Kwa kuangazwa huku, nuru ya ujumbe wote wa aina tatu imeunganishwa. 1888 Messages, ukurasa 804. Kweli zilizowaongoza watu kutoka mwaka 1840 hadi 1844 zitarudiwa, na yumkini hapa huu ujumbe naoanza ndio narudia hivyo.
Amina. Mm.
Utakuja kunielewa baada ya kumaliza series kama 70 au 80 kwamba huyu mtu hivi ni kichaa au ana akili timamu, lakini mimi naamini na akili timamu. Na wale wanaonisikiliza wameshaanza kuchuja, maana chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Amina.
Mimi hapa nachotukuletea ni facts tupu. Anasema kuna kazi yenye umuhimu mtakatifu kwa wachungaji na watu kufanya.
Mm.
Wanapaswa kujifunza historia kwanza na watu wa Mungu. Hawapaswi kusahau utendakazi wa Mungu huko nyuma kwa watu wake.
Wanatakiwa kuhuisha na kujikumbusha kweli zilizokuja kuonekana kuwa na thamani ndogo kwa wale wasiojua zaidi ya maisha binafsi ya nguvu na mng'ao vinavyoandamana nao wakati zilipoonekana kwanza na kufahamika. Katika kuanza kwake upya na nguvu, kweli hizi zinatakiwa kuhubiriwa ulimwenguni.
Amina.
Selected Messages Volume 1 kurasa 157. Nyumba Mungu anaendelea kusema majaribu yanaletwa na watu ambao kwa muda mrefu walikuwa katika ukweli. Kweli tulizopokea mwaka 1841, 1842, 1843 na mwaka 1844 lazima sasa zijifunzwe na kuhubiriwa. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu baadaye utahubiriwa kwa nguvu, utatolewa kwa dhati na katika nguvu ya Roho. Manuscript Releases Volume 15 kurasa 317. Au ningesema pindi tukiona kanisa la Waadventista limeasi, ndio wakati wa kuanza kurudia ujumbe huu wa malaika watatu kwa nguvu.
Amina.
Naenda kasome katika Great Controversy kurasa 390. Kanisa likiacha kuhubiri ujumbe una sasa hivi halihubiri, ndio wakati wa kufanya nini? Wa kutoa kilio kikuu, tokeni Babeli yenyi watu, na kulitangaza hadharani kwamba limeasi kama anavyofanya.
Wow.
Anasema tayari tumethibitisha kuwa mwaka 1798 ndio mwaka ulioandaa njia kwa malaika wa kwanza. Ni katika mwaka huu ndipo mfalme wa kusini, yaani Ufaransa isiyoamini, anampa mfalme wa kaskazini, yaani upapa, jeraha la mauti kulingana na Danieli 11:40. Pia tuna mamlaka nyingine mwaka huu huu ikiinuka kwa nguvu ambayo ina mfano wa mnyama kama wa mwana kondoo aliyenena kama joka, Danieli 11:13. Hii ni Marekani. Ni taifa gani la ulimwengu mpya lilikuwa linainuka kimamlaka likitoa nguvu za kutumainiwa na ukuu na kuvuta usikivu wa ulimwengu? Matumizi ya ishara hayaruhusu swali. Ni taifa moja na moja tu linalokidhi sifa halisi za unabii huu, huelekeza pasipo makosa kwa Marekani. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Pembe kama za mwana kondoo huonesha ujana, utulivu, uungwana, inayowakilisha kabisa tabia ya Marekani wakati inapoletwa kwa nabii kama inayoinuka mwaka 1798. Wakimbizi wa Kikristo ambao kwanza walikimbilia Marekani walitafuta hifadhi isiyo na ukandamizaji kizalendo na kukosa uvumilivu kwa viongozi wa dini, na walidhamiria kuanzisha serikali ya msingi mpana wa uhuru wa raia na dini. Tamko la uhuru linaweka wazi kweli kuu kwamba watu wote wameumbwa sawa na wamebarikiwa kuwa na haki ya msingi kwa maisha, uhuru na kutafuta furaha.
Mm.
Na katiba inawahakikishia watu haki ya serikali inayojitawala, ikitoa mwanya kuwa wawakilishi waliochaguliwa kwa kura nyingi watasimamia na kutekeleza sheria. Uhuru wa imani ya kidini pia ulitolewa, kila mtu akiruhusiwa kumwabudu Mungu kulingana na msukumo wa dhamiri yake. Jamhuri na Uprotestanti vikawa kanuni za misingi za taifa. Kanuni hizi ndizo siri ya nguvu zake na ufanisi. Wanaokandamizwa na kukanyagwa kote katika ulimwengu wa Kikristo wamegeukia nchi hii kwa maslahi na tumaini. Mamilioni wametafuta pwani zake, na Marekani imeinuka kuwa sehemu ya mataifa yenye nguvu duniani. The Great Controversy, kurasa 441. Hivyo tuna mamlaka kuu tatu zikiinuka mnamo mwaka 1798. Kuna Roma ya kipapa iko pale, kuna Ufaransa isiyoamini au wakana Mungu atheist, na Marekani. Hii ilirudiwa mwaka 1989 ambapo tuna mamlaka zile zile tatu zikiletwa kwenye mandhari. Jana nilikwambia kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa kaskazini. Hili somo naunganisha kwamba kama kuna wale ambao wana miaka 50, 60, 70 wanajua nini kilichotokea mwaka 1989 wakati ukuta ule wa unaotenga mashariki na magharibi ulipovunjwa wakati wa Krismasi. Anasema kwamba Danieli 11:40a. Kumbuka jana nikuletea Danieli 40b mpaka 45. Naomba unisikilize kwa makini. Anasema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Mfalme wa kusini nani? Mfalme wa kusini wakati huu ni Ufaransa. 1798 anapelekwa kwenye visiwa vya Valensi, anakufa huko. Anasema mfalme wa kaskazini alikuwa ni Babeli, Yeremia 25 mstari 5 mstari wa 9, Ezekiel 26 mstari wa 7. Mfalme wa kusini alikuwa ni Misri kulingana na Strong 5045, Southern District of Judah, occasionally Egypt. Hata hivyo, wakati wa kipindi cha mwisho, mfalme wa kaskazini ni mfalme anayekalia lile eneo la kijiografia kusini, na mfalme wa kusini ni Misri. Mpaka wakati wa msalaba, kutafsiri unabii kulikuwa halisi, wakati ambapo kutoka kwenye msalaba tunaenda kiroho, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa nini? Wa asili. Baadaye huja ule wa roho, Wakorintho wa kwanza 15:46. Kwa hiyo hatuendi tena kwa kufuata mahali pa kijiografia, bali kwa sifa na falsafa. Ukienda na Babeli utakuta ni tunaenda na kifalsafa. Falsafa ya Babeli inaenziwa na nani? Falsafa ya Misri inaenziwa na nani? Nisikilize kwa makini. Anasema mwanamke au Babeli wa Ufunuo 17 anaelezwa kama ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, amepamba kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Nabii anasema nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Babeli hatimaye inaelezwa kuwa mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi, Ufunuo 17:4 hadi 6 na 18. Mamlaka ambayo kwa karne nyingi ilijitwalia madaraka ya kimabavu juu ya watawala wa ulimwengu wa Kikristo ni Roma. The Great Controversy, kurasa 382. Kwa hiyo Roma inatambulishwa kama Babeli, mfalme wa kaskazini.
Kaskazini.
Tuko pamoja jamani?
Tuko pamoja.
Je, mfalme wa kaskazini ni nani? Anasema na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa, na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa walitazama mizoga yao siku tatu unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Ufunuo 11:8 hadi 9. Yesu alisulubiwa Yerusalemu, sio Sodoma. Huu ni wa kiroho. Ellen White anasema mji ule mkuu ambamo katika mitaa yake mashahidi wanauawa na ambapo mizoga yao inakuwa ni Misri ya kiroho. Katika mataifa yote yanayoletwa kwenye historia ya Biblia, Misri ndiyo kwa ukaidi ilikana uwepo wa Mungu aliye hai na kukataa amri zake. Hakuna mtawala aliyethubutu kukaidi hadharani dhidi ya mamlaka ya mbinguni kuliko alivyofanya mfalme wa Misri. Wakati ujumbe ulipoletwa kwake na Musa katika jina la Bwana, Farao kwa kiburi alijibu, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Kutoka 5:2. Hii ni kumkana Mungu, na taifa linalowakilishwa na Misri lingetoa sauti ya ukanaji ule ule kwa madai ya Mungu aliye hai, na lingedhihirisha roho kama hiyo hiyo ya kukana na dhihaka. Mji ule mkuu pia unalinganishwa kiroho na Sodoma. Uovu wa Sodoma katika kuvunja sheria ya Mungu ulidhihirishwa hasa katika ufisadi. Na dhambi hii pia ingekuwa ndiyo sifa halisi ya taifa ambalo lingetimiza mambo anuai ya maandiko.
Kulingana na maneno ya nabii, basi muda mfupi tu kabla ya mwaka 1798 mamlaka fulani ya roho ya kishetani ingeinuka kufanya vita dhidi ya Biblia. Na katika nchi ambapo ushuhuda wa mashahidi wawili wa Mungu ungenyamazishwa, hapo ingedhihirika kukana uwepo wa Mungu kwa Farao na ufisadi wa Sodoma. Unabii huu umepokea utimizo ulio halisi kabisa katika historia ya Ufaransa. The Great Controversy, ukurasa wa 269 hadi 270. Kwa hiyo mfalme wa kusini ni Ufaransa. Mfalme wa kaskazini nani? Ni upapa. Na mwaka 1798 tunaona kwamba kilichotokea ni mfalme wa kusini wakati wa kana Mungu wakamwangusha nani?
Papa.
Papa. Kaenda kufia katika visiwa vya Valence. Ndipo jeraha mnyama kama amepata jeraha la mateso yaliyokuwa na hofiwa kama amefanya nini?
mauti,
Yamekoma. Mwaka 1798 mfalme wa kusini aliingia vitani dhidi ya upapa, yani mfalme wa kaskazini. Mfalme wa kaskazini alijiandaa, na wakati alipokuwa na nguvu mwaka 1689, si mnakumbuka kilichotokea? Alikuja dhidi ya mfalme wa kusini akiwa na magari na wapanda farasi. Safari hii sio Ufaransa. Filosofi hii au falsafa hii ilihamia wapi? Tumia akili ya kuzaliwa. Wakana Mungu ni wapi? Tunaenda moja kwa moja wapi? Urusi. 1989 inarudia historia. Mfalme wa kusini alikuwa ni Urusi. Tuko pamoja jamani? Upapa ulitafuta ushirikiano kiakili na Marekani na kutumia silaha zake ili kufurika. Swali ambalo ungeuliza ni utachukuaje Urusi kama kitambulisho cha mfalme wa kusini? Kwa sababu ilichukua sifa za kutoamini bila kujali ilipo kijiografia. Ellen G. White anaeleza kuweka utajiri na mamlaka mahali maalum, kuunganishwa kwa mambo mengi kwa ajili ya kutajirisha walio wachache huku wakiumiza wengi, kuunganishwa kwa matabaka ya maskini kwa ajili ya kutetea maslahi na matakwa yao, roho ya ghasia, migomo na kumwaga damu, kueneza mafundisho hayo hayo ulimwenguni kote iliyopelekea mapinduzi ya Ufaransa. Yote yanaelekea kuukumba ulimwengu mzima katika mapambano sawa na yale yaliyoitikisa Ufaransa. Education ukurasa 228. Hata sasa hivi tunakoelekea ndio huko haya mapinduzi yatakuja kutokea. Yaani mapinduzi ya Ufaransa lazima yatokee tena kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Nasema miaka michache tu baadaye mpango wa kuangamiza Ukristo na serikali za kidunia ulionekana kwanza katika mapinduzi ya Ufaransa. Nguvu hii ya mapinduzi ilionekana tena Ujerumani ikiitwa Umoja wa Wenye Haki, The League of the Just, ukiwa na matawi kule London, Brussels, Paris na Switzerland. Napoleon wakati alipoingia madarakani hakuweza kuvumilia matendo ya vikundi vya Jacobin na upinzani wao huru, hivyo aliutokomeza kabisa. Hata hivyo, walioangaziwa au Illuminati waliendelea kufanya kazi wakiwa na majina mengine. Ilikuwa ni chini ya jina la The League of the Just ndipo Karl Marx alikuwa mfuasi. Alikodiwa kuboresha maandishi ya Adam Weishaupt yaliyoandikwa miaka 70 kabla. Weishaupt alikufa mwaka 1830, lakini mipango yake ya kimapinduzi iliendelezwa na warithi wake kadhaa. Mwaka 1842 Karl Marx alianza kuandika propaganda ya mapinduzi ya Umoja wa Wenye Haki, akitaraji kusababisha roho ya ghasia. Mwaka 1844 kwa kushirikiana na Friedrich Engels na chini ya usimamizi wa Umoja wa Wenye Haki, Marx alianza kuandika kile kinachojulikana vibaya kama Manifeste de Communiste Party kilichoonekana mwanzoni mwa mwaka 1848. Baadaye walioangaziwa au Illuminati wakifanya kazi chini ya jina la Umoja wa Wenye Haki walibadilisha jina lao kwenda Umoja wa Wakomunisti, The League of the Communists. Mnyama huyu kutoka kwenye shimo la kuzimu au mzimu alisambaza sumu yake kwanza Ulaya wakati wa mapinduzi ya Ufaransa na kutoka pale kwenda Urusi.
Chapter 4, pia angalia Illuminati 666, William Josiah Sutton. Kundi la kwanza la Kirusi lenye kumfuata Marx liliundwa mwaka 1883 na Lenin katika mwaka ambao Marx alikufa, ambaye alikuwa mwanamapinduzi wa Kirusi uhamishoni Switzerland. Kati ya mwaka 1900 na 1993 Lenin aliwaita wanamapinduzi wake Bolsheviki na baadaye wakajiita wenyewe wakomunisti kufuatana na msamiati wa Marx katika Communist Manifesto. The Communist Manifesto, London, ukurasa wa 37. Jambo la kuzingatia sana ni kwamba baada ya mwaka 1798 upapa wa Roma unafadhaishwa na unataka kurejesha mamlaka yake na utawala, na unaweza tu kupata hivi vyote kwa kutumia njia ile ile iliyotumika kwanza, na hii ni kwa kung'oa vipingamizi vitatu.
Mm.
Mwaka 1689 mamlaka kutoka kaskazini ilitafuta ushirika na Marekani kwa hila ili kumwangusha mfalme wa kusini au komunisti uliokuwa Urusi, mnyama asiyeamini uwepo wa Mungu au wakana Mungu aliyeinuka kutoka katika shimo la kuzimu. Historia kwa wazi hupambanua sehemu hii ya unabii uliotimia kana kwamba lilikuwa ni kundi linalojulikana kama Jacobin Club katika Ufaransa, ambao walikuwa magaidi wa imla walioongoza mapinduzi ya Ufaransa. Karl Marx pia alikuwa mfuasi wa kundi hili chini ya jina League of the Just na akaandika kile kinachojulikana sana kama The Communist Manifesto. Eh? Angalia kitabu kinaitwa The Communist Manifesto, London, ukurasa wa 37. Wakati Roma ilipoingia mamlakani kwa namna ya upagani, ilibidi ing'oe vizingiti vitatu. Upagani wa Kirumi uling'oa vizingiti vitatu.
Vitatu, yes.
Upapa uling'oa vizingiti vitatu.
Vitatu.
Ili kupona jeraha la mauti lazima ang'oe vizingiti vitatu.
Vitatu.
Anasema hii inaelezwa katika Danieli 8:9, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Haya maeneo matatu kijiografia yanabainishwa kama Asiria iliyoangushwa mwaka 65 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Misri iliyowekwa kabisa chini ya utawala mwaka 47 kabla ya kuzaliwa Kristo na kufanya kuwa miliki yake mwaka 30 kabla ya kuzaliwa Kristo, Palestina iliyoshindwa mwaka 63 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, lakini kabla haijashindwa Roma ilifanya mapatano na Wayahudi au nchi ya uzuri kwa mkataba mashuhuri wa Kiyahudi mwaka 161 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Daniel and the Revelation kurasa 258. Unaweza ukaangalia hapo Uriah Smith akieleza hayo yote kwamba ili Rumi ya kipagani iweze kutawala dunia nzima iliangusha nini? Falme tatu au vizingiti vitatu.
Mm.
Eh? Tunakuja na upapa nao ulifanya hivyo hivyo, na katika kupona jeraha la mauti lazima uangushe vizingiti vitatu ndio uweze kushika nini? Mamlaka. Anasema kwamba tena historia hii ilirudiwa kwenye karne ya sita. Roma ya kipapa ilifadhaishwa baada ya Roma ya magharibi kuwa imevunjwa na makabila ya kishenzi na kurejea kwa kutafuta maelewano ya hila na Clovis mfalme wa Ufaransa ili kung'oa pembe tatu au falme tatu, na kisha inakuwa na uwezo kutawala ulimwengu kulingana na Danieli 8:24 hadi 25. Ellen White akitoa maelezo juu ya historia hii anaandika, hatuna muda wa kupoteza, nyakati za taabu ziko mbele yetu. Ulimwengu unakorogwa na roho ya vita. Karibuni mandhari ya taabu yaliyonenwa katika unabii yatatukia. Unabii wa sura ya 11 ya Danieli karibu umetimia. Kumbuka waasisi waliishia na Danieli 40 fungu la Danieli 40, Danieli 11 mstari wa 40a.
Mm.
B haikutimia mpaka juzijuzi, ndiyo matukio yanaenda haraka haraka. Sehemu kubwa ya historia iliyotokea katika utimizo wa unabii huu itarudiwa.
Katika mstari wa 30 mamlaka ina neno ambayo itaghadhibika, maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye. Basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu na kutenda kadri yapendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Daniel 11:30 hadi 36 imenukuliwa. Mandhari sawa na yale yaliyoelezwa katika maneno haya yatarudiwa. Tunaona ushahidi kuwa shetani kwa kasi anapata utawala wa fikra za wanadamu wasiokuwa na hofu ya Mungu. Hebu wote wasome na kufahamu unabii wa kitabu hiki, kwani sasa tunaingia kwenye wakati wa taabu iliyonenwa. Danieli 12 mstari wa kwanza hadi wa 4 imenukuliwa. Manuscript Releases Volume 13 ukurasa 393 mpaka 394. Waasisi na dada White walifahamu Danieli 11 ilikuwa imetimia kutoka mstari wa kwanza mpaka sehemu ya kwanza ya mstari wa 40 ambayo inatuleta mwaka 1798, wakati wa mwisho. Kwa hiyo wakati dada White anapoongelea utimilifu kamili wa Danieli 11, anaongelea juu ya mstari wa 40 mpaka 45 katika Danieli 11, ambapo ndio sasa hivi tuko katika hicho kipindi. Historia hii ambayo ingerudiwa kwa upesi katika wakati wetu tayari imeanza tena utimilizo wake kamili mwaka 1989, wakati Roma inaporejea inakuwa na diplomasia ya hila na Marekani ili kung'oa kipingamizi chake cha kwanza ambaye alikuwa ni mfalme wa kusini au wakana Mungu, ukomunisti usioamini katika uwepo wa Mungu. Kwa haraka sasa tunaweza kuonesha ujumbe wa malaika wa kwanza mwaka 1989 kwa wazi, ikienda sambamba na ile ya mwaka 1798 ambayo iliandaa njia kwa ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa matengenezo na maandalizi tayari sasa umekuwa unaendelea kuandaa watu wanaojiita watu wa Mungu kutengeneza kwa ajili ya kuja haraka kwa Bwana, lakini wengi wanabaki hawajui kweli hizi.
Amina. Mm.
Yaani mpaka sasa hivi napoongea na haya mambo wala hawajui kweli hizi. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ufunuo 3:17. Kitu kimoja cha kuzingatia kuhusu historia hii ni jinsi ambavyo maandiko hubainisha wafalme wa kaskazini na kusini. Kwa kulinganisha rekodi za kihistoria pamoja na ushuhuda wa Danieli 11, wanahistoria na waasisi waligundua kuwa mfalme wa kaskazini alikuwa ni ufalme unaotawala eneo la kijiografia la Babeli. Waligundua pia kwamba mfalme wa kusini alikuwa ni ufalme unaotawala eneo la kijiografia la Misri. Kanuni hii katika Danieli 11 huleta kwa pamoja ushuhuda wa maandiko ulio na rekodi ya kihistoria. Ufunguo huu wa kijiografia ndiyo sheria tutakayotumia kwa Danieli 11:40 hadi 45.
Mm.
Na jana nimejaribu kurudia hayo mambo ya unabii, shati usikilize hata mara mbili mara tatu.
Amina.
Wale ambao watapata hadi kopi, soma urudie mara kwa mara, kwa sababu ndiyo yanaenda kutokea. Kadri tunavyoanza kuainisha ni nani wafalme wa kaskazini na kusini, ukweli wa kihistoria bila mashaka ndio mojawapo ya vigezo ambavyo roho ya unabii ilikusudia kutuelekeza wakati ambapo unabii huu ungefikia utimizo wake kamili.
Amina.
Unabii wa sura ya 11 ya Danieli karibu umefikia utimilizo wake.
Mm.
Sehemu kubwa ya historia iliyotokea katika utimilizo wa unabii huu itarudiwa. Manuscript Releases Volume 13 ukurasa 395. Katika michoro ambayo nitakuonyesha kwenye hard copy utakuta kwamba Roma ya kipagani kabla ya kutawala ulimwengu mzima iliangusha au iliondoa vizingiti vitatu. Roma ya kipapa kabla ya kushika madaraka mwaka 538 iliondoa vizingiti vitatu au iliziangusha pembe tatu: Ostrogoths, Heruli na Vandal. Roma, yani jeraha la mauti linapopona lazima angushe vizingiti vitatu, na kisha viangusha ndio anafanya nini? Anatawala dunia yote. Sasa nisikilize kwa makini.
Mm.
Kufahamu vyema historia hii ya Rumi ya kipagani au kipapa, angalia maoni ya Uriah Smith juu ya Danieli 8:9 na 11:16. Hicho kitabu sijui kama siku hizi Wasabato wanaita tu vitabu tu ajabu ajabu. Ungepata lile kitabu original iliyoandikwa na Uriah Smith, soma hizo sura, anakueleza vizuri. Hiki walichokihariri wao kama utumbo utumbo tu, hakiwezi kueleza ukweli wote. Tukio jingine lililofungua ambalo litatokea katika kipindi cha wafuasi wa Miller ni wakati ambapo mataifa yote ya Kikristo yalipokaa pamoja na kuamua hatima ya himaya ya Ottoman baada ya ubashiri wenye mafanikio wa Josiah Litch akitumia kanuni ya siku kwa mwaka. Nisikilize, hilo ni tukio ambalo lilifanya watu wengi wakubali uamuzi wa mwaka 1844. Katika wakati hasa uliopangwa, Uturuki kupitia kwa mabalozi wake ilikubali ulinzi wa mamlaka muungano ya Ulaya na hivyo kujiweka yenyewe chini ya utawala wa mataifa ya Kikristo. Tukio lilitimiza kabisa ubashiri. Wakati ilipojulikana, makutano walisukuma kuamini usahihi wa kanuni za kutafsiri unabii zilizowasilishwa na Miller na wenzake, na kiini cha ajabu pia kuchapisha maoni yake. Na tangu mwaka 1840 mpaka mwaka 1844 kazi ilipanuka haraka zaidi. The Great Controversy, kurasa 334 335. Mchakato unaonyeshwa katika Ufunuo 10 wakati malaika mwenye nguvu aliyemwelekeza Yohana anashuka chini. Hakuwa mwingine mbali na Yesu Kristo aliyeshuka chini akiweka mguu wake wa kuume kwenye bahari na wa kushoto kwenye nchi kavu. Manuscript ya 59 ya mwaka 1900. Mwaka 1840 himaya ya Ottoman ilisalimu amri kwa mamlaka ya Magharibi. Hiyo iliashiria wakati wa mwisho. Kristo alikuwa karibu kuanza kazi ya hukumu. Kulikuwa na ongezeko la maarifa kuhusiana na kitabu cha Danieli na malaika wanne walishikilia pepo nne. Wakati wa kujaribiwa ulikuwa unatokea. Hili tukio lilikwenda sambamba na tukio lililotokea mnamo Septemba 11, 2001, kama mnakumbuka. Wasabato simpo? Septemba 11, si ndio? Testimonies volume 9 kurasa wa 11. Yaani Septemba 11 maana yake ndiyo nini? Eh? Eti bwana, Septemba 11 ilitokea nini? Mwenyekiti wangu.
Naam.
Changamka.
Ninachokumbuka ni yale majengo mawili kule Marekani yaliangushwa na ni ishara kwamba hukumu ya upelelezi kwa walio hai imeanza mbinguni.
Hukumu ya
upelelezi kwa walio hai.
Ehe.
Naam.
Hata kama nimebahatisha. Septemba 11. Kulingana na mjumbe wa Mungu, utaangalia hii chati ninayokuwekea hapa.
Naam.
Kulingana na mjumbe wa Mungu ni kwamba Septemba 11 ndiyo siku ambayo Yesu alianza kupitia hukumu ya nini? Ya walio hai. Wale wote waliolala mavumbini, hiyo kesi hukumu yao imeshafanya nini?
Imekwisha.
Na ile G. White anasema tukishaona magorofa hayo mawili Twin Towers yamefanya nini?
Yameangushwa.
Yamedondoka. Maana yake ndio Yesu anaanza hukumu ya nini?
Ya upelelezi.
Ya upelelezi kwa walio Ehe, waliokufa amemaliza.
hai.
Hebu turudie tena. Hili tukio lilikwenda sambamba na tukio lililotokea mnamo Septemba 11, 2001 pale Marekani iliposhambuliwa, yaani kuanguka kwa magorofa pacha, na hii ilimaanisha kuwa historia ilitakiwa kurudiwa.
Moja. Amina.
Rais Bush katika hotuba yake alisema kila taifa, kila upande sasa lina uamuzi wa kufanya, ama uko pamoja nasi au uko na magaidi. Mataifa yote ya Kikristo yalikaa pamoja kuamua hatima ya Uislamu. Tofauti tu kati ya historia ya Josiah Litch na sasa ina cha kufanya kwa kanisa ambalo kiishara tu washiriki wake. Kanisa la siku za Josiah Litch na enzi lilikuwa kanisa la Philadelphia, lakini sisi ni wa Laodikia na tumesinzia, na ndiyo maana hata msabato ukimuuliza Septemba 11 inakupa picha gani, hajui chochote. Mwaka 1996 wakati wa mwisho ulianza kwa kuifanya Danieli 11:40 hadi 45 kama wakati wa mwisho kwa ajili ya Kuchapisha gazeti. Kuna gazeti waliolichapisha hao wana matengenezo la kuamsha watu. Kadri Kristo alivyoshuka kuutia nguvu ujumbe kwa ajili ya kutayarisha ujio wake mwaka 1844, ndivyo ambavyo Kristo ameshuka katika Ufunuo 18 kuwatia nguvu watu kwa ujio wake wa pili.
Amina.
Kristo tayari ameanza kuruhusu nuru kung'aa kwenye historia hii kupitia neno lake. Kumbuka kuna sehemu mbili kwa malaika wa Ufunuo 18. Kweli hizi nazozileta hapa zichunguzwe kwa makini. Sidhani kwamba zilikuwepo miaka 40 50 iliyopita. Macho yamefumbuliwa zaidi, watu wanajua vizuri huduma ya hema takatifu, watu wanajua vizuri zaidi uungu na hata agano la milele.
Amina.
Hata kuna unabii mwingine tutakapoeleza hapo utaona kwamba kuna tofauti na kanisa mama la SDA. Wao bado wana ule unabii wa Vasco da Gama tu, wanyama wane wakisha tunajua unabii. Hapana, unatakiwa ujue unabii mpaka siku ya Yesu anakuja.
Amina.
Yohana kwanza anamuona malaika anayeshuka chini na chini na dunia inaangazwa kwa utukufu wake. Pili ni pale ambapo sauti nyingine inapowaita watu kutoka Babeli. Wito huu wa kutoka Babeli huhusiana na wakati amri ya Jumapili inapotekelezwa kikamilifu na wakati ujumbe wa malaika watatu unapotangazwa ulimwenguni kote. Weka mawazoni kuwa hawa malaika wanawakilisha kazi ambayo watu wa Mungu wanaifanya. Kama haitangazwi kupitia wewe na mimi, watu hawatausikia. Ujumbe wa Mungu anasema, nimekuwa na uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Malaika wanawakilishwa wakiruka katikati ya anga za mbingu, wakitangaza ulimwenguni ujumbe wa onyo na wakiwa na uhusiano wa moja kwa moja na watu wanaoishi katika nyakati hizi za mwisho za historia ya dunia. Hakuna anayesikia sauti ya malaika hawa, kwani ni ishara inayowakilisha watu wa Mungu wanaofanya kazi sawasawa na ulimwengu wa mbinguni.
Amina.
Wanaume na wanawake waliojazwa na Roho wa Mungu na kutakaswa na ukweli wanatangaza ujumbe wa malaika watatu katika mpangilio wake. Life Sketches kurasa 429. Angalia pia Review and Herald Julai 7, 1891. Kama ilivyothibitishwa awali katika historia ya wafuasi wa Miller, ujumbe wa malaika wa pili ulikuja katika historia mwaka 1842 wakati makanisa yaliyo na mifumo yalipofunga milango yao kwa ujumbe wa wafuasi wa Miller. Hii tayari imeshaanza kutimia kwa upande wa mtu mmoja mmoja, ambapo wengi ndani ya Waadventista tayari wanakataa ongezeko hili la nuru ambalo limekuja kutoka katika vitabu vya Danieli na Ufunuo. Hata sasa hivi Wasabato wamejizatiti kikweli kweli kukataa ujumbe huu, lakini tunautangaza.
Amina.
Kwa kupinga ujumbe huu wa malaika wa kwanza wa matengenezo ili kuandaa kwa ujio wa Bwana, wanajiweka wenyewe ambapo hawawezi kuona nuru ya ujumbe wa malaika wa pili. Historia itajirudia sawa kabisa na maandiko. Kama tu viongozi wa kidini katika wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza na wakati wa ufuasi wa Miller walivyokataa ujumbe wa kweli wa leo uliokuwa unahitajika kwa watu ili kusimama punde kidogo kabla ya rehema yao kufungwa, ndivyo itakavyokuwa katika wakati wetu. Wakati huu tulio nao, wale viongozi mnasema president sijui wa union, wote watakataa. Mungu ataoparitiki na watu ambao hakusoma, watu ambao hana degree, hakuvaa suti. Utashangaa wasukuma toroli watawahi kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
Maandiko hufanya wazi kabisa kuwa wengi wa wachungaji hawataweza kupambanua nuru hii ya ajabu inayokuja kutoka mbinguni. Kwa nini? Unajua hivi vyeo vyeo na kuendesha tu gari gari na anasa. Ya, hakuna mateso mission yangekuwepo, wangeona huu ujumbe una thamani namna gani. Lakini kwa sababu Ikulu hakuna mateso, mission hakuna mateso, huu ujumbe hawatatoka wauelewe. Na kama tu Kristo alivyofanya huko nyuma, atawainua walei, watu wanyenyekevu, ili kutangaza ujumbe huu unaohitajiwa na watu ili kusimama na kufanya maandalizi ya kuja kwa Bwana. Umesikia hapo?
Amina.
Yaani limbukeni la saba, la pili, hata wengine hawajui ndio watakaotangaza ujumbe huu. Kwa nini? Wanamtegemea Roho Mtakatifu. Hao wasomi wanategemea digrii zao, eh? Wana strategic plan, strategic plan wapi? Roho Mtakatifu anaweza kuplani zaidi yenu.
Mjumbe wa Mungu anasema kwamba mashambulizi ya shetani dhidi ya watetezi wa ukweli yatazidi kuwa machungu na kuwa ya makusudi mpaka karibu kabisa na kufungwa kwa wakati. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, makuhani wakuu na watawala walichochea watu kinyume chake, ndivyo na leo viongozi wataamsha uchungu na chuki dhidi ya ukweli kwa wakati huu. Nasikia hapo Counsels to Writers and Editors ukurasa wa 58.
Mm.
Unasikia kwamba hawa viongozi tunaowategemea, sijui president, mchungaji, anasema watachukia chuki. Kama mmoja alinipigia simu kutoka Moshi kwamba wanasema eti kirusi, wanamuita kirusi.
Mm.
Kuna mama mmoja akaniambia pale Morogoro, wananiita majina mabaya. Sasa mimi akisha niita majina mabaya kwa yani mpaka aje ashike rungu anipige rungu, hapo ndio nasema lakini anitukane matusi yote, mimi nadunda na naendelea na ujumbe tu.
Amina.
Yaani kama hujakata kidole changu ukadhani matusi eti yatanifanya niache kusema, hey, yani we utangoja ninyamaze wala sinyamazi. Mimi napiga tu mpaka labda ukija kunipiga hapo ndio utaninyamazisha, lakini maneno tu sema. Haya, sio tu kwamba wachungaji watakataa ujumbe huu, lakini wengi ndani ya Waadventista pia watajipanga kikamilifu dhidi ya nuru hii. Mjumbe wa Mungu anasema kunatakiwa kuwepo katika makanisa ya Waadventista wa Sabato udhihirisho wa nguvu ya Mungu, lakini haitawagusa wale ambao hawajajinyenyekeza wenyewe mbele za Bwana na kufungua mlango wa moyo kwa toba na kutubu. Katika udhihirisho wa nguvu hiyo inayoangaza dunia, wataona kitu fulani tu ambacho kwa upofu wao wanadhani ni hatari, kitu fulani kitakachoamsha hofu yao, na watajizatiti kukipinga, kwa sababu Bwana hafanyi kazi sawa na sheria zao na matengenezo yatakayopingana na kazi.
Mm. Mm.
Kwa nini wanasema tusijue Roho wa Mungu wakati ambapo tumekuwa kazini miaka mingi, eh?
Mm.
Mimi ni profesa na digrii 5. Iweje hao wasukuma toroli wajue ukweli huu? Ujumbe wa malaika watatu hautaweza kupambanuliwa. Nuru itakayoangaza dunia na utukufu wake itaitwa upotofu na wale wanaokataa kutembea katika ongezeko lake. Last Day Events kurasa 209 hadi 210. Mmesikia jamani?
Tuko pamoja.
Yani huko ndiko tunakoelekea.
Mm.
Usidhani kwamba ujumbe huu watu wataupokea. Matendo ya Mitume 3:19 hufafanua kumwagwa kwa mvua za masika. Tunahitaji kutubu dhambi zetu. Ni ya makini mandhari inayoandamana na kazi ya kufunga kwa upatanisho. Ni ya maana sana maslahi yanayohusishwa. Hukumu sasa inakamilishwa katika hema takatifu ya mbinguni. Karibuni, na hakuna anayejua ukaribu itamalizika na kuanza kesi za walio hai. Wakati hukumu ya upelelezi inapomalizika, hatima ya wote itakuwa imeamuliwa kwa uzima au mauti. Rehema inakwisha muda mfupi tu kabla ya kushuka kwa Bwana mbinguni. Kristo katika Ufunuo akiangalia baadaye kwa wakati huo anatamka, tazama naja upesi, na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Gospel Herald, August 1910. Narudia kile tulichokifanya jana. Ataingia katika nchi ya uzuri.
Mm.
Kuna nchi ya uzuri na kuna mlima mtakatifu wa uzuri.
Uzuri.
Ni vitu vile tofauti. Marekani ni nchi ya uzuri, kwani kama ilivyokuwa katika Palestina ya zamani, nchi iliyotengwa na Mungu kusudi wapate kumwabudu kwa uhuru na kuwa walinzi wa injili yake. Mtunga Zaburi anaimba, aliwaokoa kutoka katika utumwa wao kusudi awalete katika nchi nzuri, nchi ambayo katika majaliwa yake alikuwa amewaandalia kama kimbilio lao kutoka kwa maadui zao. Angewaleta kwake mwenyewe na kuwakumbatia katika mikono yake ya milele. Zaburi 105, 26 hadi 27, 106 mstari wa 9. Kwa hiyo Palestina ilikuwa ni nchi ya uzuri na walikuwa na hekalu lao.
Uzuri.
Kwa hiyo ile hekalu tungesema ni nini? Mlima mtakatifu wa uzuri.
Uzuri.
Hasa anasema Dada White anafafanua, kule Misri ladha yao ya chakula ilikuwa imeharibiwa. Mungu alipanga kurejesha hamu yao kuwa safi, yenye afya, kusudi waweze kufurahia matunda ya asili yaliyotolewa kwa Adamu na Eva katika Edeni.
Mm.
Alikuwa tayari kuwaweka katika Edeni ya pili, nchi nzuri ambapo wangeweza kufurahia matunda na nafaka atakavyotoa kwao.
Alikusudia kuondoa lishe yenye maradhi waliokuwa wanaitumia kule Misri, kwani aliwataka wao kuwa katika afya bora na uimara wakati walipoingia katika nchi nzuri aliyokuwa anawaongoza kuingia, kusudi mataifa ya kikafiri yaliyokuwa yanawazunguka yaweze kuvutwa kumtukuza Mungu wa Israeli. Mungu aliyekuwa ametenda kazi ya ajabu sana kwa watu wake, isipokuwa tu kama watu waliokuwa wanamkiri kama Mungu wa mbinguni walikuwa katika afya safi na bora, jina lake lisingetukuzwa. SDA Bible Commentary Volume 1 kurasa 1102. Kwa hiyo Palestina ilipangwa na Bwana kama nchi yenye rutuba na ufanisi kwa Israeli ya zamani ili kutunza kati ya watu maarifa ya Mungu kusudi wamwabudu kulingana na msukumo wa sheria yake.
Amina.
Maelezo ya neno uzuri yanafaa kufafanua Palestina na makusudi yake katika mtazamo wa umashuhuri wake na uzuri. Ndivyo ilivyo na kwa Marekani. Israeli ya kisasa itarudia historia ya Israeli ya zamani. Marekani ilitengwa kwa makusudi ya Mungu kukimbia kutoka kwa upapa baada ya mamia ya miaka ya mateso. Ilipangwa na Mungu kutimiza makusudi yale yale katika Palestina. Jumba wa Mungu anasema Bwana amefanya mengi zaidi kwa Marekani kuliko nchi yoyote chini ya jua.
Jua.
Hapa alitoa kimbilio kwa watu wake ambapo wangeweza kumwabudu kulingana na msukumo wa dhamiri. Hapa Ukristo umesonga mbele katika usafi wake. Fundisho litoalo uhai la mwombezi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu limefundishwa kwa uhuru. Mungu alipanga kwamba nchi hii daima ingebaki kuwa huru kwa watu wote kumwabudu kulingana na misukumo ya dhamiri. Alipanga kwamba taasisi zake za kiraia katika upanuzi wake na wa utendakazi zinatakiwa kuwakilisha uhuru wa maslahi ya kidini. Maranatha, ukurasa wa 193. Umesikia huko? Kwa hiyo Marekani sio inafanikiwa kadhani kwamba sio kwamba imefanikiwa kwa kubahatisha. Ni Mungu aliweka hivyo kwa sababu gani? Wale wakimbizi wote waliokuwa wanateswa Ulaya kwa sababu ya imani yao walienda wapi?
Marekani.
Marekani. Na huko Marekani ndipo Mungu alipomuinua Nabii Ellen G. White na ujumbe wa malaika watatu ukalelewa huko mpaka kukomaa. Kwa hiyo Marekani ni nchi ya nini? Ya uzuri. Na kuna nchi ya uzuri na mlima wa
uzuri.
Mlima mtakatifu wa uzuri. Marekani ni nchi ambayo imekuwa chini ya ngao maalum ya mmoja mwenye uwezo. Mungu amefanya mambo makuu kwa nchi hii, lakini kwa kuvunja sheria yake watu wamekuwa wanafanya kazi iliyoanzishwa na mtu wa kuasi. Shetani anafanya mipango yake kuhusisha familia ya wanadamu katika kutotii. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 975. Marekani imepangwa kuwa katika siku zetu nchi ya kisasa ya maziwa na asali, ili watu wa Mungu wapate kutangaza ujumbe wa mwisho wa onyo kwa ulimwengu na kuandaa ulimwengu kwa ujio wake mara ya pili, kama tu Israeli ya zamani ilivyotakiwa kuandaa njia za ujio wa kwanza wa Bwana. Ufanisi wake, kanuni za serikali na nafasi kama jungu kuu linalotokota kwa mataifa tofauti ya ulimwengu vilipangwa kutoa maslahi yale yale ya uinjilisti kama yaliyotolewa na Israeli ya zamani kupitia nchi ya uzuri ya Palestina ya zamani. Lakini tunajua Israeli ya zamani ilishindwa vibaya wakati kanisa lilipoungana na mamlaka ya kiserikali kumsulubisha Yesu, na ndivyo itakavyokuwa katika wakati wetu ambapo kanisa linaungana na mamlaka ya kiserikali kushinikiza mafundisho yake na sabato yake bandia. Ni pale ambapo muungano huu unatokea ndipo ujumbe wa malaika wa pili utatimizwa kikamilifu. Nadhani haya nayo yasema mnaweza kujua kwamba kanisa la SDA limeungana na nini? Na serikali. Imenunua hati nini? Miliki. Na lenye liko linafanya nini? Wakati mwingine kabla ya ile siku mateso yamesha anza kwa wanaokataa mafundisho niliyoasilisha kutoka Roma. Mlango uliofungwa. Katika kipindi cha wafuasi wa Miller, ujumbe wa malaika wa pili ulifungwa mwaka 1844, wakati ujumbe wa malaika wa tatu ulifika Oktoba 1844. Karibu na kufungwa kwa ujumbe wa malaika wa pili, naliona nuru kuu iking'aa juu ya watu wa Mungu. Miale ya nuru hii ilionekana kung'aa kama jua, nami nilisikia sauti za malaika wakilia, "Haya, bwana harusi, tokeni mwende Kumlaki. Early Writings ukurasa 238.
Mm.
Na tunarudia ujumbe huu, bwana harusi tokeni mwende kumlaki.
Kumlaki. Amina.
Kadi ambavyo kuhudumu kwa Yesu kulifungwa katika hema ya nje na akaingia katika patakatifu pa patakatifu na kusimama mbele ya sanduku la sheria ya Mungu, alimtuma malaika mwingine mwenye nguvu akiwa na ujumbe wa tatu kwa ulimwengu. Early Writings ukurasa 254. Ilikuwa ni mwaka 1844 ndipo mfano wa wanawali 10 ulipofungwa. Huu utatimizwa tena kwa Waadventista wakati wa amri ya Jumapili. Hata hivyo, kutakuwepo na nafasi kwa wale ambao hawajapata kujua kuwa Jumapili ni sabato bandia, na ndiyo maana malaika wa Ufunuo 18 analia, tokeni kwake enyi watu wangu. Dada White anatuambia wakati Yesu alipoanza huduma yake ya hadhara, alitakasa hekalu kwa unajisi wake. Kati ya matendo yake ya mwisho ya huduma yake ilikuwa ni kutakasa tena hekalu. Hivyo katika kazi ya mwisho ya kuonya ulimwengu, miito miwili inatolewa kwa makanisa. Ujumbe wa malaika wa pili ni umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na katika kilio kikuu cha malaika watatu, sauti inasikika kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Mm.
Review and Herald, Desemba 6, 1892. Angalia pia SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 985. Utakaso wa kwanza unatokea kwa Waadventista wakati wa amri ya Jumapili, wakati ambapo Mungu atatoa fursa kwa wale walioko Babeli ambao hawajui badiliko lililofanywa na upapa kwa sheria takatifu ya Mungu.
Mm.
Unasikia huko?
Mm.
Sunday leo ikitangazwa, mlango wa rehema kwa Sabato umefungwa milele. Wanapewa fursa wa Jumapili angalau nao kutunza Sabato. Anasema hivi, wakati wa hukumu za Mungu za uharibifu ndio wakati wa rehema kwa wale ambao hawakuwa na nafasi ya kujifunza kile ambacho ni ukweli. Kwa upole Bwana atawaangalia, moyo wake unaguswa, mkono wake bado umenyoshwa kuokoa, wakati ambapo mlango umefungwa kwa wale ambao hawakutaka kuingia. Yaani wasabato waliojikinai sasa hivi anasema wataachwa wapotee. Testimony for the Church Volume 9 kurasa 97, Christian Service kurasa 56. Mlango ambao umefungwa kwa wale ambao hawakutaka kuingia unatumika kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni katika sehemu hii ndipo mfano wa wanawali 10 wanaowakilisha Waadventista utatimizwa kulingana na maandiko kabisa. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Petro wa kwanza 4:17.
Mm.
Hukumu inaanza katika nyumba ya Bwana na ni endelevu. Hii inaonyeshwa katika Ezekieli sura ya 9. Alama ya ukombozi imewekwa juu ya wale wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika. Sasa malaika wa mauti anakwenda, anayewakilishwa katika njozi ya Ezekieli na watu wenye silaha za kufisha, ambao kwao amri inatolewa, waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Nabii anasema basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba hiyo. General Conference Committee ndio inapigwa kwanza.
Mm.
Ezekieli 9:1-6. Kazi ya uharibifu inaanza kati ya wale ambao wamedai kuwa walinzi wa watu kiroho. Yaani wachungaji ndio wanapigwa kwanza, wanazuia ujumbe huku kukuhubiriwa, lakini kwa sababu ya kuzuia ndio watapigwa kwanza. Walinzi wa uongo ambao ndio wanakuwa wa kwanza kuanguka. Hakuna wa kuhurumiwa au kuachwa. Wanaume, wanawake, wasichana na watoto wanaangamia pamoja. Maranatha, ukurasa 296. Kweli kwamba historia ya wafuasi wa Miller sasa inatimia hudhihirisha kuwa sio tu kwamba ngurumo saba sasa zinafunuliwa, lakini kwamba rehema karibu itafungwa na wengi wa wale wanaodai kuwa wana wa Mungu hawajawa tayari. Kadri tunavyokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, unabii uliorekodiwa na Danieli unahitaji usikivu Wetu wa juu, kwani unahusu wakati hasa tunaoishi.
Amina.
Simba wa kabila ya Yuda sasa anafunua historia inayowakilishwa na ngurumo saba ili kuwazoeza watakatifu wake wanaongojea na ujumbe na kazi ya wakati wetu, lakini wengi hawana ufahamu zaidi wa kweli hizi, kana kwamba hazikuwahi kufungwa. Tumekuwa tunatazamia kwa miaka mingi amri ya Jumapili kupitishwa katika nchi yetu, na sasa ni kwamba saa imewadia. Tunauliza, je, watu wetu watafanya sehemu yao katika suala zima? Je, hatuwezi kuinua kiwango na kuita watu wanaoheshimu haki za dini yao na maslahi? Wakati unakaribia haraka ambapo wale wanaochagua kumtii Mungu kuliko mwanadamu watahisi mkono wa kugandamiza. Hatimaye hatutamheshimu Mungu kwa kukaa kimya wakati ambapo amri zake takatifu zinakanyagwa. Wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake wanapatana na Roma, hebu tuamke na kupambanua hali na kutazama shindano lililo mbele yetu kwa upeo wake wa kweli.
Amina. Amina.
Hebu walinzi sasa wakaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa leo kwa wakati huu. Hebu tuwaoneshe mahali tulipo katika unabii wa kihistoria na kutafuta kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli, tukiamsha ulimwengu kufahamu thamani ya fursa za uhuru wa dini uliofurahiwa kwa muda mrefu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 716, Christian Service kurasa 163. Nasema hivi jamani, wachungaji, ndio wakati wa kuamka.
Amina.
Usinishambulie mimi, mimi nakuamsha utoke usingizini, maana Yesu anakuja. Ndio maana nasema ni sauti ya mtu aliaye nyikani, maana mambo yameharibika.
Amina. Nyikani.
Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Kumbuka ni roho 8 tu zilizookolewa. Kama ilivyokuwa siku za ujio wa kwanza wa Kristo, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Kumbuka baada ya harakati za utakaso kulikuwa na wafuasi 120 tu waliobaki. Mwanzoni maelfu walimfuata Yesu. Kama ilivyokuwa katika kipindi cha wafuasi wa Miller, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Kumbuka ni watu 50 tu waliobaki kutoka 50,000 tarehe 22 Oktoba ilipofika. Na ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho kwa wanawali wapumbavu, kwamba uwe kama Waberoya waliopokea neno kwa unyofu wa fikra na kuyachunguza maandiko kila siku ili kujua kama mambo haya ndivyo yalivyo. Umesikia huko, ujumbe huu unaoleta ni ujumbe wa mwisho wa rehema, lakini wengi watakaa kusikiliza masikio yao watawasikiliza wachungaji, huyo aliasi, tulimfuta ushirika, huyu ni shetani.
Amina. Amina.
Sikiliza, lakini mimi nimenyoka na naamini ni ujumbe wa Mungu wa rehema. Hata kama huniamini, acha kutenda dhambi.
Amina.
Nipende kuhitimisha. Hivyo ndivyo kiini cha ujumbe wa malaika wa pili tena kinatolewa ulimwenguni na malaika yule mwingine anayeiangaza dunia kwa utukufu wake. Ujumbe huu wote unaungana na kuwa kitu kimoja ili kuja mbele ya watu katika siku za kufunga historia ya dunia hii. Ulimwengu wote utapimwa na wote ambao wamekuwa katika giza la makosa kuhusiana na Sabato ya amri ya 4 watafahamu ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa watu. Selected Messages Volume 2 kurasa 116. Ujumbe wa aina tatu kuunganishwa. Yaani we have to replay the message. Lazima turudie ujumbe tena. CSDA imeasi. Great Controversy kurasa 390 anasema pindi tukiona wameasi ndio wakati wa kujitenga na kanisa hii, na tukishajitenga nayo tulinalitangaza hadharani kwamba ni kahaba wa nini? Wa Babeli, dangulo kabisa, wabaya kuliko watu wa Katoliki. Na ndiyo kazi tunayoifanya. Tunawaambia watu wanawali wenye busara, tokeni kwake enyi watu, ila wanawali wapumbavu kaeni huko huko, maana hata huko hamtatusaidia chochote.
Wangu.
Endeleeni kufanyia matengenezo humo humo, ila wenye busara tokeni. Usipotoka Mungu hata atasababisha upate ajali, uvunjike miguu ili ukasikilize ujumbe huu wapi? Huko hospitali. Ujumbe wa aina tatu kuunganishwa. Ujumbe wa malaika wa tatu unapaswa kuunganishwa ukitoa nuru kuu ya aina tatu kwa ulimwengu. Katika Ufunuo, Yohana anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Ufunuo 18:2-5 imenukuliwa. Hii inawakilisha utoaji wa ujumbe wa aina tatu wa onyo la mwisho ulimwenguni. Manuscript ya 52 ya mwaka 1900.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 985. Kazi ya Mungu katika dunia huleta tangu kizazi hadi kizazi ulinganifu wa ajabu katika kila matengenezo makuu au mchakato wa kidini. Kanuni za Mungu za kuwashughulikia wanadamu daima ni zile zile. Michakato mashuhuri ya sasa ina usambamba wake katika ile iliyopita, na uzoefu wa kanisa katika zama zilizopita una masomo yenye thamani kuu kwa wakati wetu wenyewe. The Great Controversy, kurasa 343. Yaliyokuwepo yamekwisha kuwepo. Tunarudia haya ili kuwaita watu watoke wapi?
Babeli.
Kitabu cha Danieli sasa kimefunuliwa, na ufunuo wa Kristo kwa Yohana lazima uje kwa wakazi wote duniani. Kwa kuongezeka maarifa, watu lazima watayarishwe kusimama siku ya mwisho. Selected Messages Volume 2 kurasa 105. Nipende kusema hivi, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Nje.
Ellen White alionya. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Yaani hawa tunaokula nao, hawa wachungaji wetu ndio watainuka kinyume chetu. Kwa nini? Hawakeshi. Kuna siku moja watu wakasema tufunge ili Mungu afanye haya. Yaani mimi nikashinda njaa, nimefunga siku 3. Wao kuja walikuwa wanapiga ugali tu na kula vipochopocho. Yaani tukisema tufunge tuombe mvua za masika, wao wanasema ngoja kwamba tupige hela. Ni wakati wa kujinyenyekeza, wakati wa kufanya matengenezo, wakati wa kuacha dhambi. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Anatafsiri huu nabii, anatumia vielezo gani? Vitabu vyote vya Andrews University sijui na biblical wanaita nini? Biblical Research Institute imempitisha. Yaani kuna vyuo vya theolojia ambavyo eti mpaka vikupitishe ndio uende kuambia watu kwamba Yesu anakuja. Mtasubiri, mtangoja, mtaachwa. Kwani usiku ule ambapo Yesu alizaliwa, wanatheolojia wangapi walijua kwamba anakuja? Hata mmoja.
Hakuna.
Yaani wale wachungaji wa nini wa kondoo ndio waligeuka kuwa the best theologians.
Amina.
Walikuwa na Bible commentary ngapi?
Amina.
Hata Biblia walikuwa nazo.
Hakuna.
Walikuwa wanajua hata hiyo ya Kigiriki na Kiyunani, sijui Kigiriki na Kiebrania. Walikuwa na degree ngapi? Walikuwa na diploma ngapi? But they became the heroes on that day. Walikuwa mashujaa kwa sababu gani? Walijua saa ya nini? Ya kujiliwa kwao.
Amen.
Lakini maprofesa wa theolojia, wachungaji wakubwa hawajui kabisa kabisa, ni maamuma. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Yaani Utatu Mtakatifu ndio kumeleta giza kubwa sana. Mpaka sasa hivi kuna wanatheolojia wanatetea Utatu Mtakatifu. Mimi nawaangalia kwamba laiti wangalijua, anasema laiti mungalijua kwamba saa mambo yameharibika. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Wakati tunaposema Yesu anakuja, unaongoa watu wengine wanakuja eti wamekuwepo washiriki wengi, tupate zaka na sadaka. Hawa ndio watu wabaya. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi wa ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Amina.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka. Yaani jamani, wengine mnasema usiliite kanisa la Mungu Babeli. Ha, ni Babeli kwa sababu yaani wewe ulikuwa mwanamke wa heshima, nikakuta siku moja umevaa kimini, umejishebedua, umepaka marangi, nasema mama mchungaji, na siku hizi umeshakuwa kahaba. Kwa hiyo mimi nasema SDA mwanzoni walikuwa wazuri, sasa hivi wamekengeuka. Na ni jinsi gani unaweza ukatoka katika mfumo huo ulioasi na kupokea mvua za masika Na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Tokeni huko. SDA hakuna wokovu. Walimkaribisha shetani baada ya kumwondoa Mungu. Walipoweka Utatu Mtakatifu, maana yake Mungu aliondoka. Mungu na Utatu Mtakatifu haviwezi kuwa mahali pamoja. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee hizo namba za simu.
Naam, namba za simu kwa wale watakaokuwa na hitaji la vitabu au vijitabu au vipeperushi au ubatizo au kama una swali pia tunakaribisha. Namba za simu, namba ya kwanza ya Vodacom ni 0758 438 735. Namba ya Airtel ni 0789 164 774. Na namba ya mwisho ambayo ni ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10:7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB benki ili tuendee kupeleka ujumbe huu. Nisomee namba ya akaunti pamoja na mitandao ya kifedha.
Naam, jina la akaunti kwanza ni SDLR na namba ya akaunti ambayo unaweza ukasapoti kazi ya Mungu ni 01 50 72 43 74 700, na mitandao ya kifedha ikiwemo M-Pesa ni 0758 438 735 na Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ninachotaka kusema tu ni kwamba yatengenezeni mapito ya Bwana, maana mfalme mkuu anakuja. Ikumbuke Septemba 11 kwamba tayari tupo katika hukumu ya upelelezi kwa walio hai. Mimi niko hai, wewe upo hai, kwamba ni sisi ambao tunakatiwa hukumu, tunakatiwa hatima ya maisha yetu. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa makini na kuchunguza kweli hizi kwamba ndivyo zilivyo, ili tuweze kusimama tunapomlaki Bwana mawinguni anapokaribia kuja. Basi nikukaribishe pia katika kipindi kingine cha somo namba 32 kitakachoendelea hivi karibuni. Kwa hiyo uwe mvumilivu, twende pamoja. Pia Dr. Paul, karibu katika kipindi kijacho, lakini pia karibu muage ndugu mtazamaji. Lakini pia nipende kusema kwa wale watakaohitaji vitabu, vipo vingi sana. Usizani kwamba ni hiki kimoja tu hapa mezani, vipo vingi. Hata ukihitaji vitabu 1000 utapata. Karibu Dr. Paul, tunapomalizia.
Tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utujaze Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuchunguza haya mambo kama ndivyo yalivyo. Bwana, amsha wana na binti zako, vizuizi vyote uviondoe, wakakuangalia wewe, wala wasimsikilize mchungaji wala shemasi wala mzee wa kanisa, bali waangalie usalama wa roho zao na wakatafute kweli kama dhahabu iliyofikika. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.